Yo, what's up, what's up? It's your boy Fabian Louie hapa hivi manzee, Tusemezane Podcast. Na leo niko na one of an amazing guest, eh? One of an amazing leader, unaelewa? Waziri Dama yuko hapa, tuko na sisi. Tuko hapa Mazingira, unaelewa? Kilifi, Mazingira Park.
Mazingira Park.
By the way, it's an amazing place. Vijana wa Kilifi sijui kwa nini hamtumii space vizuri. Ingekuwa mimi ningeendelea kutumia hapa. Okay, by the way, Waziri karibu.
Asante.
First introduce yourself, kuna vijana maybe watajua, wakuone.
Oh, sawa. Niaje wasee. By the way, Fabian, asante sana kwa this platform.
Okay.
Hapa si Kizungu, hapa tuna mix English na Kizungu yote, tuna Kiswahili, tunakoroga kabisa.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mimi naitwa Dama, Waziri Dama, Waziri Dr. Ruth Dama Masha, nikisimamia kile kitengo cha jinsia, vijana, michezo na huduma za jamii ndani ya ugatuzi wa Kilifi County, tukiongozwa na Governor Gideon Maitha Mung'aro.
Okay. Nice.
Umeshamuona Mung'aro?
Mimi natamani nimuone in person. Nimekuwa nikimuona lakini kwa my events nini hizo, but yeah.
Eh, ehe. Unataka tumuone?
Natamani nimuone face to face na mimi nikae naye hivi tuongee hivi, at least itakuwa vizuri tu inspire vijana, because kuna vijana wanatamani kusikia pia nini gavana anasema nini upande wa kwake.
Eh, sawa sawa. Oh.
Okay. For the other podcast vijana wamekuwa wakikusubiri wakitamani ukue, but juu ya sababu zenye haziwezi epukika, umekuwa busy, umeshikika. Alafu congratulations, tumeona umeongezwa kazi na hiyo acting, lakini hiyo umeongezwa at least na hiyo yote by the way ni tunaweza sema ni bidii, sababu mtu kuongezwa kazi huwezi ongezwa rahisi, na pia sisi kama vijana tunasikia raha ukiwa kwa hiyo position, cause maybe pia sisi na sisi tutakuwa inspired through what you do, na sisi tusonge to positions zingine.
Oh, asante. Acting capacity lakini bado nashukuru. Asante. Kweli.
So tumekuwa tuko na podcast, tumekuwa tukitembea tukiongea na vijana.
Niko baadaye nikikufuatilia unafanya kazi poa sana. Usivunjike moyo.
Asante, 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 siwezi vunjika moyo. So tumekuwa tukiongea na vijana for a very long time, tumekuwa tukiongelea issues za mental health, tumekuwa tukiongelea issues za teenage pregnancies, yeah, tunaangalia njia yenye maybe tunaweza saidiana as youth, apart from tu tuseme kuomba pesa, but tutumie maybe ways zetu kama creatives nini na nini tuweze kutengeneza pesa or maybe kupata ways nyingi.
Okay.
Okay. So leo ningependa kukuchanganya ama kukuongeza ama kurudilia chenye tumekuwa tukiongea for a very long time, na ni issue one tutaingilia youths na issue za mental health.
Okay. Okay.
Vijana wengi wamekuwa wako na stress, depression, but in a way kijana hajui kama amefika kwa stage yenye maybe inaweza muaffect ama imfikishe to a position maybe anaweza fika kucommit suicide au vitu kama hizo. Tuseme upande wako wewe kama waziri, umekuwa ukipatana na vijana wengi ya, na umekuwa ukiona issues nyingi za sports zimekuwa zikifanyika hapo.
Naam. Yeah.
Tuseme nimekuona pia Alaska, na umekuwa ukihusika sana na mambo ya football nini na nini.
Yeah.
Tunaweza pata way gani kama youths ya kusaidiwa ama maybe si kusaidiwa kifedha, lakini kusaidiwa kimawazo kupitia kwako ama kupitia county ama kupitia anyone mwenye ako karibu na sisi, ili tuweze kujua tunatarajiwa kesho na the world is not, yani haijafika mwisho dunia, dunia bado inaendelea kusonga because vijana wanalia sana.
Naam. By then kweli. So, Fabian, kwanza nakupongeza kwa sababu wewe tayari umekuwa ukijituma.
Okay, kabisa kabisa.
Nataka vijana watambue kuwa hakuna mtu ambaye amezaliwa na kazi ama amezaliwa na elimu nyingi sana kushinda mwingine.
Kweli. Okay,
Mungu ametubariki kwa njia mbalimbali.
ni kweli.
Kuna wale vijana ambao wamebarikiwa na talanta, wamebarikiwa na vipaji vya kuongea ama kujieleza, kipaji cha kufanya kazi vizuri, yani kwa ubora wake.
Okay.
Na kuna yule kijana ambaye hajui kama yeye ako na kipaji.
Ni kweli kweli. Eh.
Kwa hivyo ile idara yangu pale inasimamia masuala ya vijana, jinsi tutaweza kuidentify huyo kijana, tumuonyeshe ni njia gani ambayo itamsaidia kurecruit, tuweze kumempower, alafu tumpeleke nyanjani.
Okay. Ah, okay.
Huo ndo wajibu wangu. Lakini kumbuka hii community ya Kilifi, hii kazi huwezi fanya peke yake.
Ni kweli eh.
Huwezi fanya peke yako, sorry.
Yeah.
Lazima tushikie pamoja, tufanye kazi na wazazi, walimu na washikadau wengine mbalimbali.
Ni kweli.
Vijana wa Kilifi sasa hivi, ule kweli, kazi hazipo kila mahali.
Ah,
Na ni wakati sasa nakumbuka pia kuna wale ambao wanafanya kazi na mashirika mbalimbali hasa ndani ya Kilifi County.
okay.
Wanafanya na USAID, maana Kilifi County imekuwa na many many stakeholders.
Lakini kwa ule uongozi wa kule Amerika ukaathiri kazi zao wengine wao.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa hivi inabidi kijana aajibike, ni kipi kingine ambacho Mungu ameniajalia ambacho naweza kufanya zaidi kwa kina kiweze kulisha familia yangu.
Ni kweli.
Sasa wanapata wale vijana ambao walikuwa wanafanya kazi lakini wana mapato yao pia wanawekeza sehemu nyingine, ndio wameweza imebainika wazi kuwa wanaweza kujikimu kimaisha kwa sababu hawakutegemea lile pato lao la kila siku.
Kimaisha. Ni kweli.
Pato lako ni tofauti, wewe una kazi yako, lakini umeona mimi mpaka nimtafutie Waziri Dama, nitafute njia gani naweza kufikisha ujumbe wa department ya Waziri Dama kule nyanjani, na nakupongeza sana kwa hilo.
Ni kweli. Asante.
Na pia ukaja tukasema mbinu gani inaweza kunisaidia, kwambia tuende pale wale Maono Space, tukaanza hapo Director Mwangome, tukawa na Madam Prudence. Kwa hivyo ni ile kujituma ndio umeweza kupata mpaka leo tumefika hapa Mazingira Park na wenzako wengine pia kutoka Pwani University.
Yeah, true. Ni kweli. Yeah.
Lakini sasa hivi pia kuna wale vijana ambao wamemaliza masomo na hawajui wataanza wapi.
Ni kweli. Wapi? Ni wengi, ni wengi.
Wamemaliza masomo, wengine wamekatiza katika sababu ya mimba za mapema.
Kweli, kweli.
Katika ugatuzi wa Kilifi County na ile idara yangu na idara ya afya ambayo inasimamiwa na Waziri Mwarogo na idara ya elimu ambayo inasimamiwa na Waziri Kaingu, tumeweza kutafuta hawa wasichana ambao wana ari ya kuendelea na masomo, tukaweka kwenye vikundi single moms, wafungue kama vyama ama CBOs ama SACCO, tuweze kutafuta partners ambao watawachukua wasomeshe.
Okay. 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 Okay.
Juzi hapa Ijumaa, Ken Odede CEO wa Shofco Kenya ameweza kufundisha wasichana 150.
Okay. Nice.
Yes, amewachukua na amerudisha shule. Yule alikuwa na ari ya kusoma amewachukua, na kuna wale wengine ambao ndio wamemaliza shule lakini hawataki kwenda vyuo vikuu, wanataka kuwa na zile basic skills.
Nice. True.
Tumewapeleka sehemu ya kujifunza kuwa fundi wa cherehani, mambo ya baking. Kwa hivyo sasa hivi nafasi zipo, lakini mpaka ujitume, uje useme ile wazo lako ni lipi, ile concept. Sababu huwezi kuja sema waziri, nataka kazi.
Ni kweli.
Kazi gani? Ya kuandikwa, kazi ya miradi pengine kama kuna tenda, ama kazi ya wewe unanifanya wewe kama bodyguard wangu ama PA. Kwa hivyo lazima uwe na idea kwanza.
Lazima.
Nikifika kwa waziri ama kwa gavana Gideon Mithika Mung'aro ama deputy gavana wetu Flora Chibule Mbesa, ambaye anapenda vijana, anapenda kufanya kazi na vijana, utamwambia nini? What is the pitch elevator?
True.
Wakati mwingine unaona vijana wanafuata tu, jamani, tunataka kuona gavana. Ukifika pale hawajajipanga, hawana content. Sasa okay, sasa huyo gavana Mung'aro jamani, atakupatia pesa mpaka lini?
Huwa tunaita handout, wanapenda handouts wengi. Hawezi kupatia pesa forever.
Kwa nini usije kumwambia mimi gavana, nina mradi wangu wa car wash zimekwama hapa na pale, tanki langu limepasuka, naomba nipatie mtaji ninunue tangi lipya ambao unaweza kuendelea na mradi wangu.
Okay.
Hiyo ndio gavana anataka.
Kabisa.
Kwa hiyo kumfuatafuata kwa makundi atasaidia kikundi, na yule ambaye atamsaidia peke yake, yule ambaye ashajipanga atajieleza vipi. So naomba vijana, please be good pitch elevators.
Nice.
Politicians will only listen to you if you have a good plan. Manake, and pitch elevating, it should be done in 3 seconds, 3 minutes if you have time. 3 minutes, 1 minute to create a rapport with whoever you want to talk to. The second minute, unaanza kuongea, ujiintroduce with a smile. No one wants to talk to someone who is angry. Or unakasirika nini, unaomba msaada.
Kweli, umekasirika, mimi nitakupatiaje msaada ya.
The other 1 minute unagawanya nusu. Ya kwanza unasema shida yako, ya pili solution.
Okay.
Unaona? Sikuja kwa basi unajua hakuna kazi. Okay, solution yako ni ipi? Unafaa mwambie, jamani gavana, kwenye department ya Waziri Dama kuna hizi vikazi hivi.
Ehe, naweza.
Tukipewa hivyo na hivyo, tutasaidia kikundi kimoja ambacho hao wasichana hawajakuwa shule muda mrefu.
True, true.
Unaona? Lakini usije pale unakaa pale nje watu wengi, lakini ukikaa pale unasema ndio unaanza kuniuliza nataka kazi, inakuwa vigumu.
Ni kweli.
Vijana wa michezo, kwa michezo, mitandao ya michezo, tumeweza kufanya Governors Cup ambayo tuliweza kwenda kwa kila ward.
By the way, Governors Cup ilikuwa poa.
Tulikuwa kila ward.
Poa sana.
Unakumbuka Malindi, Adu, hakuna sehemu ambayo sijafika.
Nimeenjoy. Vijana wengi walikuwa wamejihusisha by the way. Yeah.
So ningependa pia kuchukua nafasi wale vijana ambao tulikuwa tumewamap, vijana ndani ya agribusiness. Kuna vijana ambao sasa hivi Kilifi County wanapanda miti tu.
Okay.
Hata hapa tumepanda miti mingi sana hapa Mazingira Park. Kila activity tunayoifanya lazima tupande miti.
Mazingira ya. True.
Tulikuwa na lengo la 1 million trees for Kilifi, ambao hiyo imesimamiwa na Mr. Elphick Tosi kutoka Malindi. Sijui kama unamfahamu. Itabidi umtafute, maanake ameanza challenge ya Panda Rafiki.
Okay, sijafahamu vizuri. Itabidi nimtafute sababu. Okay.
Alianza polepole kimzaha mzaha, sasa hivi amefikisha miti ya 842,000.
Wa.
Yes, kwa hivyo lengo lake inafikisha 1 million.
Wa.
Hii hakufikisha peke yake, ameleta marafiki zake.
Aha.
Wanasema jamani, kama una rafiki mwambie siku ya birthday yake unampandia miti na pia mwingine.
Aha.
Kwa hivyo unapata ile marafiki zake ambao uko nao. Unaweza kama una marafiki 10 au ni hiyo ni miti 10, yeye pia ana marafiki 10, mimi na miti 100 kwa mfano.
Aha.
Kwa hivyo lazima ujitume tu.
Yes, lazima ujitume ndio uweze kusaidika.
Kabisa kabisa.
Alafu pia sasa hivi kuna wale vijana ndani ya innovation. Innovation, hii una ubunifu aina gani? Katika Nyota program ambao PS wetu Fikirini, kumbukeni Kilifi County imebarikiwa na kupata PS aliyetoka Kilifi County.
Tena kijana mpenda watu.
Kijana mpenda watu, mchapakazi.
Kabisa kabisa kabisa.
PS Fikirini Jacobs ni mzaliwa wa Kilifi, yaani ametoka Ganze Sub County.
Kabisa.
Kijana yule na pia ni alikuwa comrade kwa university.
Mtu anajua shida zetu. Sana, eh.
Mpigaji picha wetu ametoka kwa university.
Kabisa.
Kwa hivyo pia wewe na pia PS Fikirini katika nilikuwa naye wiki 2 zilizopita, alikuwa na launch ile mradi wa Nyota. Alikuwa anafuatilia na ofisi yake Katolika mawaziri wote Kenya nzima. Tujifunza mengi sana. Hii Nyota program ni njia moja ya kutafuta vijana. Wanasema wako na 3 aspects, objectives: to earn, to save and to employ. Sawa? Kwa hivyo wanatafuta vijana ambao ni 840,000
Wenye wako creative lakini.
ambao hapana, wao watagawanywa. Kwa hivyo hiyo program inafaa kufikia vijana 800,000, 800,000. Wale 40 waliobaki ni wale ambao ni wanaishi na ulemavu na wale ambao wanaishi katika refugee camps ambao washa identify Kakuma na nyingine huko sehemu za Turkana. Sasa hiyo Nyota program, wale ambao wamekuwa wamejisajili watakuwa identified, alafu watakuja kusoma, yaani wale ambao walikuwa wameapply kutoka Kilifi County wanawezesha vijana aina 5. Vijana wa kwanza, kumbuka kuna 5 types of economies. Economy hizi, ya kwanza kuna blue economy, kama mnavyoona hapa nyuma bahari yetu ya Kilifi County.
Bahari.
Kwa hivyo vijana wangu wa Kilifi County, vijana wa Gavana Gideon Maitha Mung'aro, vijana wa rais wetu, naomba mjitume, mjichape kazi, mje mtumie bahari vizuri.
Blue. Kabisa. Kabisa.
Je, utatumiaje bahari? Hii bahari you can do boat making, you can make fish nets. Kwa hivyo zile pesa zitakazokuja ni mpaka uwe na mradi ambao umewekeza under blue economy, uweze kupata fishing net, ama ujifundishe ama ufundishwe. Unaona, because you have to be taught how to earn, how to save and how to be employed.
True.
So watafundisha vijana kwa 3 weeks. Tafute sehemu ambayo unaweza kufundisha mambo ya kutengeneza neti, boat making under blue economy. Under green economy tuko na ile kupanda miti, ndio ile Climate Works imeanza juzi juzi. Vijana ndani ya kazi, lakini kutumia green economy. Green economy, wale vijana ambao wamepanda mangrove, hapa tumepanda mangrove, tumefanya beach cleaning, tumeenda kutafuta ile minazi mifupi mifupi, hiyo ni under green economy. Economy ya tatu ni orange economy. Orange economy hii ni ya vijana wachapakazi in the creative industry. Ndio maana imepewa rangi ya kupendeza.
Wakina sisi.
Na sasa hii ndio fani yenu. Kama wewe umejituma kutumia hii online podcast hii itaweza kusaidia yule kijana pia kukule chini ambaye hajasikia information hii na atamwambia mwingine.
Podcast, yeah. True, imfikie.
Na kumbuka kuna vijana ambao hawana simu smart na ambao hawana simu smart.
Ama simu smart, yeah.
Wale ambao hawana simu smart, tafadhalini jifunzeni kufundisha wengine chini ndio waweze kupata information.
Ni kweli, yeah.
Economy ya nne ni grey economy. Grey economy ni ile economy ya kazi ya mkono, KWM. Unapata kuna wale ambao wamemaliza shule hawawezi ama hawana nia kuendelea kwa sababu labda hizo alama walizozipata haziwaruhusu kuingia vyuo vikuu.
Haziruhusu, yeah. Okay.
Sasa tunafanya hao vijana waweze kufanya mambo ya plumbing, welding, masonry, carpentry, hizi kazi ambazo ziko na yes, skilling. Hiyo ni grey. Na economy ya mwisho ambayo sasa hivi ndio imebobea ni digital economy. Hiyo ni economy ambayo haijapata rangi. It is colorless. Na kumbuka it's colorless kwa sababu hii ndio ilitumika na ma-Gen Z. Gen Z wakasema ni formless, leaderless. Lakini ukitumia vizuri hii digital economy ndio itaweza wewe kujishanua na kujiuza kama kijana mchapakazi. Hapa tulitoa Mazingira Park, tuko na gavana alikuja aka launch ICT akaweka the first wifi ilikuwa installed hapa. Iko pale mbele kwa mnara. Ndio maana vijana wengi wako upande ule.
Oh, wanatumia by then nimeona watu Nimeona watu wako na simu.
Hapa ni free wifi, my friend.
Okay.
Simu, gavana Mung'aro amewezesha vijana waje hapa.
Na mbona mtufanyii na sisi Malindi?
Malindi ipo Buntwani.
Buntwani?
Yes, Buntwani kuna sehemu tano za ICT Kilifi County. Kuna Charuamai, kuna hapa Mazingira Park, kuna Buntwani na kuna nyingine kuna kuelekea kule, zingine zimepelekwa kwa institutions kama kule Kaloleni. Yeah, so ziko mbalimbali na pia Malindi. So na Watamu. Yeah. So ni nafasi hizi, nafasi ya digital economy ni uweze kuuza vitu vyako, mauzo kupitia Kama nimeona dada yangu ile Ruby Kache sasa anauza nguo na saa anasema kama unapenda nguo, hit my inbox. Kwa hivyo utakuwa unajua kama una mwili hiyo size ya dada yangu Ruby Kache alipendeza, alibarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Useme mimi nikivaa ile nguo sio nipendeza, kwa una inbox. Ashauza yeye, ashauza. Kwanza ashapata connection ya biashara yake, pili ashapata mauzo, anaweza hata kubargain. Manake pale hajaweka bei kulingana na mwenye unaongea na yeye.
Ni kweli, by the way. Sababu mwingine anaweza muuzia juu, mwingine anaweza muuzia chini.
So
Yeah.
depending na kile kizungu utaongea na yeye.
Ni kweli, kweli.
Unaona? So ni wakati mzuri sasa hivi watu wa Kilifi, vijana wa Kilifi watumie hizi economies vizuri. Hakujawachwa nyuma.
Okay, na tuseme waziri, kuna kijana ameona hiyo, si ndio?
Naam. Naam.
Lakini hajui njia ya kujiunga na hiyo Nyota Fund.
Nyota.
Yeah.
Okay, Nyota ilifungwa, tulianza kuzipeleka, maana hiyo ni partnership between State Department. PS Fikiri alisema vijana wote ni wa Kenya. Maana ilikuwa na oh, hakuna, unakumbuka hiyo post eh?
Okay, hakuna kijana sijui wa wapi na wapi. Nimeona hiyo, alikuwa poa sana.
Walikuwa wanasema oh, vijana ni kama bei hii activity ni ya watu State Department. Nasema hapana, vijana wote wa Kilifi ni wa Kenya wote.
Ni wa Kenya.
So State Department for Youth walitengeneza huu mradi wakaweza kuweka, na hiyo ni first cohort. Kwa hivyo walifunga 15 July, wanaanza ile mapping na kutafuta wale beneficiaries. Wakija kulaunch ama wakija kugawa miradi ndio sasa ndio iwezeshe katika impact assessment kama ilifanyika vizuri. Kwa hivyo hii ni njia tu moja, lakini kumbuka bado ndani ya national survey huko serikali kuu kuna National Youth Council, kuna Youth Funds ndani ya Kilifi County kuna Wezesha Funds. Gavana Mung'aro ameweza kutengeneza forms ambazo zitaweza kuwezesha vijana na kina mama na walemavu walio kwenye kikundi waweze kuchukua forms kujiwezesha. Unaweza kujiwezesha mara tano.
Nice.
Kama wewe mwenyewe una mradi mzuri unajua kujitetea, uandike proposal, ulete department ya trade, upate mafundisho, uqualify. Kitambo ilikuwa iko under KCB, siku hizi pesa ziko under department. Kwa hivyo mpaka ufanye assessment. Unaweza kuwezeshwa kupitia CBO, kupitia yaani kama kupitia shule. So depending on vile utakuwa umeuza proposal yako ama sera zako, unaweza kupata funding as low as 50,000 kama unataka kununua bodaboda uanze kazi, na as high as 5 million depending on how. So unapata watu wengi kuna kazi kwenye county wanataka kufanya lakini hawana pesa. Unaona? Wanakuja bani, sasa tuko kwenye kikundi, lazima uwe na minutes, mko na chairman wenu hapo, secretary, treasurer, mko na minutes.
Lazima uanze.
Kusema sasa sisi tutaandika meeting ya kwanza, ya pili tukaamua tuandike proposal, meeting ya tatu tukasema tutakuja sasa hapa tuko ya tatu. Tunapata ama tupate hizi pesa? Tunapata. Mkipata mtafanya nini? Tutanunua kama tutanunua vifaranga ama tutanunua mabodaboda tuwezeshe ya mradi.
Ikuwe ya mradi, si ya individual, yeah.
Mtalipa baada ya muda gani? Baada ya kazi pesa zikaanza kuingia. Kwa hivyo lazima hizo ndio aina, hizo ndio mbinu za kuwezesha vijana ndani ya Kilifi County. Aina ya pili ni kupitia michezo. Kilifi County kuna many scouting, kuna sehemu ambazo kuna MTG, tumepata na MTG kuweza kufundisha wale kina dada wetu ambao wanapenda michezo na pia kuenda kutafuta support. Kuna kama juzi tumekuwa na Kilifi Annual Run, imepartner na Kemri na Rotary Club ya Kilifi.
Ile niliona hata pia Fikirini, yeah, nilimuona, yeah.
Uliona? Hata tulikuwa na PS. Tulikuwa na yeye. Tunataka kutembea hii safari pamoja.
True.
Hatutaki kuacha kijana yoyote nyuma.
Kabisa, kabisa, together we move.
Unaona?
Kabisa.
Tukakimbia, lakini zile pesa ziko pale ambapo yani hiyo activity yote tulikuwa tuna run against femicide. Kumekuwa na visa vingi vya mauaji ya kina dada na kina mama ndani ya Kilifi County.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Na mbali na femicide pia kuna elderly killings.
Okay.
Zile yule kijana anataka kumuua mzee manake nyumba yake ni nyeupe.
Amekaa sijui asema mchawi sijui nini, yeah.
Ndio, si vizuri.
Kweli kweli, makosa makosa.
Ila kupitia hii idara tumefanya ile international dialogue, tumeweka wazee pamoja, vijana pamoja, watuambie changamoto ziko wapi.
Okay.
Mmebania kiwanja, mzee, siku zako zimekufa, zimeisha wewe kufa, tunataka kiwanja. Hayo si maneno mazuri kuambia mzee, unaona?
Si nzuri kweli kweli kweli.
Sasa tumeleta vijana wawe hao ndio watawalinda ama wale wazee.
Wale wazee wanahitaji msaada wazee, sababu wamechoka na wanataka sisi, wametuangalia sisi kama vijana tuwasongeshe.
Kweli, kweli, kweli.
But it's a good thing, pia mimi mwenyewe nimependa. So kuna kijana ako hapa nje, huyu kijana amejiinvolve na violence. Unaona kama sahii si Kilifi peke yake, but tuseme coast nzima kuna history ya Panga Boys.
We, nimesikia baadaye inanishtua hiyo story.
Vijana sana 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 kabisa, every day lazima kuwe na case, every day, every day ikipita usiku ni hawa vijana mostly from 14 years kushuka chini ama 14 years to 16 years hapo.
Hata juzi kuna mtu alikatwa hapa sijui Mshomoroni sijui ni no. Naona na watu ni kina nani hawa watu? Wako shule.
Yeah, wengine wako shule, wengi wao wameacha shule, ni wako mitaani, wengi wao ni wanatumia drugs sana, wengi wao ni watu wa unga. So sijui utawa advise vipi juu nadhani nahisi Maybe wanaona ni kama life imefika mwisho, njia pekee yake ya kupata pesa ni hiyo ya kukaba mtu, kupiga mtu, kumtoanisha pesa, unaona. But kama vile huwa tunasema siku za mwizi huwa ni 40.
Na mwizi 40, kweli.
So tunaendelea pia kuwapoteza 'cause venye wanauliwa na mob nini na nini, kuna kijana pia naye maybe angekuwa reformed, angegeuzwa, angekuwa sawa.
Kweli.
So sijui ni advice gani unaweza wasaidia for now?
Kwanza kwa sasa tuko na Kilifi County Engagement Forum ya Peace. Tunatafuta vijana, it's a peace group na pia tumeanza peace club juzi na the Ministry of Interior na pia tuko na Kilifi County Action Plan against on violent extremism. Tuli launch hii 2023, ishe 2026 na tukaleta washikadau mbalimbali from the various departments. Tukatafuta wa education, nyinyi mnafanya masuala gani, mnafundisha vipi vijana waache mambo ya masuala ya gangs?
Gangs, kweli.
Wakaona hao wakileta michezo kwenye shule, michezo mingi na wa interact itaisha. Walifanya vile. Kitu ambacho kimepungua hapa labda naweza kuongezea ni parenting.
Parenting.
Tumeachilia watoto wetu sana, tumewapatia mamlaka, tumewapatia a lot of ruhusa ama freedom kufanya yale ambayo sio mazuri.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na pia wale watoto ambao labda wametoka sehemu ambazo hawajapata mwongozo mzuri wanachafua hawa watoto wetu ambao wana labda malengo mazuri.
Mtu ako sawa, ni kweli.
So labda sasa hivi ningependa labda kushauri kijana ama mzazi ama caretaker, it is time ule mtoto ambaye unamjua umemkuza. Kumbuka tabia utaiona mtoto akiwa mdogo, lakini wale ambao wanakaa nao, kuna mtoto anatukana ovyo ovyo, anaokaa nao wanatukana, anaoshinda nao shule wanatukana.
Ni kweli.
Na sasa shule zinafungwa kesho, sio? Wazazi, chukua nafasi ujue mtoto wako kule shule anaongea na nani, analala na nani, rafiki zake ni nani, anapata marks ngapi. Hizo marks ziko regular, ziko consistent.
Kweli.
Kila mtoto wako mbele kwa brief, baadaye anaona kama zinashuka shuka, jiulize, jiulize kuna nini, na pia uwe na ukaribu na mwalimu.
Kunaendelea nini?
Unajua sasa hizi utasema, "Oh, mwalimu."
Kweli.
Hapana, yule ambaye anakaa na mtoto wako na unafaa kumkumbatie ndio aweze kukwambia mtoto wako hapa hakuwa hivi.
Kweli.
Na huku nyumbani kama sisi wazazi ama wafanyikazi ambao tunakaa na watoto, tujiulize, huu mtoto mbona analala siku hizi? Alienda shule alikuwa na raha, amependa, ameenda shule mpya form 1. Second time amerudi hana imani, yani ako anajifungia. Jiulize huku shule alifanywa nini?
Kweli.
Na pia mzazi akiambiwa, "Oh, mimi mami shule sitaki," jiulize kwa nini hataki. Unaona? Kwa hivyo ni mambo mengi yanaishia kwenye jamii.
Lazima kuna kitu. Aha, kweli.
Jamii, anakaa na nani, anakula nini, na pia anapotoka rafiki yake ama mke wa kiume ama wa kiume, wanakula nini, wanakunywa nini, watarudi saa ngapi?
Kweli.
Na masuala ya mihadarati ni wewe mwenyewe uamue kutaka kuacha. Hakuna shule ya kuacha mihadarati, inafaa itoke hata ukaenda rehab zote, wote wanaulizwa unataka kuacha, wanataka, wana nia, lakini ile siku hata ni mpaka awe na nia na pia awezeshwe.
Mihadarati.
Kwa hivyo lazima awe ajiulize, anaulizwa, je, unaona kwa nini unataka kuacha?
Kweli, kweli.
Imenimalizia pesa, marafiki wameniacha, wazazi hawana imani na mimi tena, sina kazi. Unataka kama unataka kurudi, njoo nikushike tukufanyie counseling ndio urudi kwenye line sawa.
Kweli.
Lakini utapata wengine wakirudi huko, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho hakijakujibiwa, anarudi haraka sana. Kwa hivyo lazima iwe a personal initiative. Hata ukamfunga ukamfanya nini, kama hataki hataki.
Hataki, yeah.
Nakumbuka kama ni wengi na bado wanaishi pamoja. Sasa hivi hizo gangs zivunjwe, watoto wasambaratishwe.
Kabisa, kabisa. No more gangs.
Yani Vikundi vikundi, na pia maanake hiyo group thinking ndio inafanya wafanye tena, wanapata ile nguvu ya kuwa leo tutakuwa na yani wana, lakini akiwa peke yake hawezi kufanya hivyo.
Ile vikundi vikundi. Ni kweli.
Hata ukimwona peke yake atakuwa na bodaboda anamfuata, atakuwa na mwingine anamwangalia maficho yake. So influence na uzazi.
Influence ndio mbaya.
Yani akitoka hapo, kwa mfano, na hilo panga analiweka wapi?
Nyumbani.
Ina maana wanaishi pamoja, kwa sababu hakuna mzazi atakubali mtoto wake afike nyumbani na panga ama amevaa.
Ni kweli.
So ni sisi tuwakabe hapa nyumbani, shule na yale makundi ama marafiki ambao wanaongea na wao.
Okay.
Yeah.
Tuende pale kwa tulikuwa tumeongelea shule kufungwa. By the way, imekuwa ni kitu kwa sababu hata leo tukiwa kwa barabara tumeona mashule kadhaa watoto wanapita wanaenda nyumbani.
Wengine wafunga leo, wengine jana.
Ehe. So kuna hii issue ya disco vumbi ama sijui disco matanga, yeah.
Disco matanga.
Sijui tulaumu nani between mzazi, mtoto ama community, sababu mostly utaweza enda kwa disco matanga, kuna watu wazima pale, hata labda saa zingine kuna leader, unaweza pata hata labda maybe kuna MP ama kuna MCA pale,
Ama hata waziri.
Lakini kuna watoto wadogo pale wanafanya vituko zenye hazifai na pia maybe wako kwa time yenye haifai kuwa pale.
Sasa tujilaumu sisi sote. We have, yani it's a personal and collective responsibility. Maanake mimi nikiwa pale kama waziri, kama kiongozi, mwalimu wa shule ako pale, mtoto ako pale, mama yake mtoto ako pale, Na mjomba wake ako hapa.
Ako pale.
Tunajipataje hapa? Tunajipata vipi hapa? So swala lote hilo ni la swala la jamii imeangazia swala hili la disco matanga kivipi.
Makosa.
Sisi tulikuwa tumesema kama Kilifi County kupitia uongozi wa Gavana Mung'aro, Waziri Mwarobo alikuwa amepitisha baada ya ule wakati wa COVID hatukuwepo, serikali ilikuwa ni ya uongozi mwingine, walikuwa wamesema kwa sababu ya COVID mwili ukichukuliwa mochari uzikwe siku hiyo moja, na ilipunguza mambo ya disco matanga shwa, sababu kumbuka bado sisi tamaduni za Kimijikenda bado zipo.
Mwingine, yeah. Direct, Sana, sana sana. Bado ziko. Naziishi.
Sasa utasema hiyo ni mambo yenu ya kizunguzungu kwa, lakini kumbuka huyu mtoto ambaye umefanya akadhulumiwa kijinsia ama amefanyia mambo ambayo sisi hayafai, wewe mwenyewe umechukua nini? Kwa hivyo ni sisi viongozi katika komiti za matanga tuseme tumesema kuanzia huu mwaka huu ama kuanzia haya mazishi haya, maanake lazima na kufa ni lazima, sote lazima
Lazima kila wiki lazima watu wazike.
Tuseme mazishi yatakuwa yanaanza, yani tuweke hata time, tutoe regulations. Saa 12 mwili unatoka mochari, saa 1 umefika nyumbani, nini inaitwa ile ibada, viewing.
Watu waangalie.
Baada ya saa 12 tumemaliza, ibaki familia peke yake, wabonde, yani waambizane pole, lakini ile makundi makundi. Alafu unajua kwa sababu kitamaduni lazima tukae, inaitwa kuleta lahanga kwa
Kuwa pamoja pamoja.
Wale ambao hawana mahusiano na mwenda zake waende zao. Baada ya siku 3 wenye shughuli warudi, na kuwe na mikakati ya kuwa inaanza asubuhi mpaka saa 11. I think ni regulations tu hapa na sera ambazo zitaweza ku mimi nilikuwa nimetoa disco matanga policy, ile disco matanga ban tulifanya pale Matangoni kupitia department ya gender na director Mwangome na wakati kwa ni Chief Karembo, na ilikuwa imeenda mpaka tukawa imepeleka kwa MCAs, tulileta viongozi wote MCAs, nyumba kumi, chief, DCC, na ilikuwa inaenda vizuri mpaka DCC wakati, nakumbuka wakati huo alienda kushika watoto walikuwa hawajafika nyumbani akaweka ndani.
Nice.
Akaambia sasa nyinyi mpaka wazazi wenu waje.
Na wewe ndio unapata kweli, yeah.
Yule mzazi anasema kwa hivyo wewe ukishikwa mimi nitatoa 2000. Ukitoa matanga lazima kila Jumamosi hizo si ni 8,000.
Lazima,
Kwa hivyo hii mfuko wa mzazi ukisikia uchungu, labda hiyo ni njia moja.
Atazuiliwa.
Njia nyingine ni kwa matanga, kama ni kuna shule hapo karibu, mwalimu mmoja awe hapo aweze kuidentify wanafunzi wake. Unajua pia walimu wakijitokeza wasema unajua kuna matanga fulani, fine, alienda zake hawana uhusiano, lakini yeye kama mwalimu ama labda wana hawa walimu ambao labda ni senior teacher, wakiona mwanafunzi wangu ako kona mbaya, akitangaza pale kwenye assembly Jumatatu, nilikuwa mazishi fulani nikaona nitawatandika, amention majina mawili matatu, baada ya hii nioneni hawatafanya tena, maanake yale matanga sio wanafunzi ambao wanatoka shule mbalimbali, ni hapo hapo karibu.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, karibu tu.
Sawa. Wale ambao labda hawako shule ni sasa viongozi kama kina mashangazi, yani ni a community involvement. Ni sisi wote tuwajibike jamani, Tupunguze mimba za mapema, tupunguze inaitwa ile infections.
Tuwe pamoja. Mihadarati.
Maanake wakati huo ndio unapata kuna maambukizi mapya, kuna magonjwa mengi sasa, hata kuna mpox. Kwanza kuna kuanzia leo Hakuna kusalimiana Hakuna, even Mask, hata sio mask, sasa hata kuna contact, maanake huo ugonjwa sasa hivi usimeweza Mombasa namba jana ilikuwa namba 221 cases.
Mbaya sana. Kabisa. Mask tena tunarudi huko. Skin,
Kilifi dhani kulikuwa na 3 active cases mpaka jana. Sasa hivi inaenda kwa hivyo, hiyo pia ni tunaweza kutumia njia moja ya tuseme hatujui mwanazake alikuwa na maradhi gani, naomba tusikaribie, maanake tunaweza kutumia mbinu mbali, sisi tunaingiza uoga watu, lakini iwe njia moja ya kusema matanga, kwa sababu ya magonjwa yanakuja kila inachipuka kila wakati, hatutaki yaendelee mpaka watoto kwenye kizazi vya ambavyo vinakuja.
Nice.
Tukiangalia mambo ya mihadarati katika hayo matanga ndio unapata wanauza hivyo vitu vyao yani.
Sana.
Kwa hivyo ni community ije, kuna watu wanakada pia waanze kutembea, waanze kufanya kazi after. Nakumbuka mtoto
Hey. Alikuwa mtu
alikuwa anafanya yeye anatoka anaingia kona zote, na wakati huo kwa kweli masuala ya mihadarati ilipungua.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hivyo sasa ni tuwajibike kwa matanga, kuwe na enforcement officers, kuwe na mapolisi, kuwe na walimu wa senior teachers, kuwe viongozi ambao hawataki hizi tabia chafu chafu zikiendelea. Maanake tusipobadilisha mwa jamii yetu, bado sisi tutalaumiwa.
Ni kweli, wako hivyo, mambo yakuwe kabisa.
Kwamba Kilifi County hata watu basi wanangoja mazishi waende wakeshe huko. Hatujaeneza, hatujaleta maendeleo yote kwenye jamii, unaona?
Ni kweli, ni kweli.
But ni mimi na wewe tusaidiane, maovu haya yapungue.
Kabisa.
Naam.
Haya, mi naamini okay, kwa maisha shida huwa ziko, kuna ups and down, na pia saa zingine huwa zinaenda zinakuwa ngumu mpaka unaona ni kama sahii sasa imekuwa shida kabisa.
Haziishi.
But okay, kuna mwenzangu maybe ako hapo nje, maybe hajaipitia hii na ni youth, cause most experience yenye tumepata, youth wengi wanapitia depression, mwingine yani akona shida maybe financially nini na nini, but anafaa apate support, na support maybe ni ya kuongea, akae na mwingine waongee, wakae wa discuss, wajue ni vipi watapata pesa ama vipi watatengeneza project yao iende ifike to a level yenye maybe sasa county inaweza ingilia ama waziri anasema, "Ah, now nifanye kitu." Huyu kijana ana give up, na wengi umeona tumekuwa na issue za kucommit suicide. Vijana wengi sasa wanajiua, unaona, sababu anakuja anaenda maybe rafiki yake akimwelezea shida zake, huyo rafiki yake ndo anakuwa wa kwanza kumwanika kwa mtandao, hivi na hivi, au wewe najua una shida fulani. So so bana, so naomba sijui uadvise vijana wenzetu, vijana wenzetu kama mimi, uadvise hapa kidogo, at least wajue life haijaisha, life haijaisha, cause most Kilifi wanapitia hiyo, na wengine wanapitia sababu maybe wataka kujihusisha na ile makundi ya kuongea vitu positive.
Mitandao, mitandao, we. Hey. Naam. Okay, kwanza labda depression. Depression ni aina moja, ni msongamano wa mawazo na ni vigumu, ni rahisi ku diagnose na pia ni vigumu sababu inakata hapo katikati ya personality.
Ni kweli.
Lakini kwa ufupi, mtu ambaye ako depressed lazima awe amekuwa na changamoto nyingi, ana mawazo mengi na yale mambo ambayo alikuwa anapenda zamani kuyatenda siku hizi hayafanyi, anataka kukaa peke yake. Alikuwa mchangamfu, siku hizi hata hasalimii watu, anakaa tu peke yake peke yake, amejiisolate yani. Alikuwa anavaa vizuri, siku hizi hata hajichukulii yani afya yake vizuri. Alikuwa anapiga mswaki, alikuwa anapaka makeup, ameacha kabisa. Halafu imefanyika zaidi ya wiki 2, mtu amenotice, imeendelea mpaka wiki 4, na kila inapoendelea kila siku
Inapanda.
unaona alikuwa anaketi sitting room, siku hizi anakaa hata chumbani.
Kabisa kabisa.
Wiki ya 5 alikuwa anakaa chumbani, siku hizi hata anafunga madirisha, hata hataki mwangaza. Kwa hivyo lazima uwe karibu kuangalia unaketi, yani ulianza vipi.
Yeah, hataki mtu kabisa.
So at most maybe up to between 2 weeks to 6 weeks to diagnose depression vile inafaa.
Nice.
Na kumbuka yule ambaye ameongea amejipunguzia pakubwa sana.
Okay.
Wewe jiulize, yule ambaye amepitia na amenyamaza, huyo ndo tunafaa kumshika, kwa sababu yule anayoyawaza hamwambii mtu.
Huyajui.
Wanaandika barua, wanajirusha pale Kilifi Bridge.
Okay.
Jambo linaniumiza sana, lakini nimeweza kuokoa vijana wawili.
Oh, wanaandika barua kabisa.
Ah, hey.
Oh my.
Wanaandika barua sasa, kuna ambao wanapiga simu. Uzuri tuko na 1535 na tuko na gender champions ambao tumewaleta, yani kuna wale CHPs kama kuna shida, na pia kuna hii Kilifi Service Directory ambao tulilaunch na Kenya Finland Bilateral Program.
Okay. Okay. Okay.
Directory hii imetengenezwa kwanza, asante sana Finland na State Department for Gender na pia UNICEF. Manake walikuwa wanafanya mradi unaitwa Positive Parenting na hii ya Tutembee Pamoja. So walitutengenezea directory, tulitrain 600 counselors. Kwa hivyo na tukawa label, tukaweka keyword, ki sub county. Hii inaonyesha Sokoke ward. Ukiwa na shida kuna jina la mtu ambaye atakusaidia, namba yake na organization na polisi. Yani referral pathway iko hapa yote. Tumetengeneza huo miundo msingi ndani ya Kilifi County.
Nice, nice. Na hii tunaweza pata moja pia sisi ama ni yenu?
Umepiga Hii ni yetu, lakini sasa ni ya department, lakini ni ya watu wa county. Hii nitawapatia.
Oh, okay, si ya mtu tu nini.
No, hii ni yani ni department na our partners ndio walitengeneza huu mradi huu.
Okay. Okay.
Na sasa hivi vijana at least wameweza kujitokeza. Maana kuna yule ambaye hata kuambia anapitia nini, lakini hii ataangalia, ataandika mahali, atampigia, niliona namba yako kwa directory ya Kilifi, nataka tusaidie.
Na ni kweli atajua njia ya kumsaidia, yeah. True.
Sasa imesaidia siku hizi na wanasema siku hizi hata nimeweza kutoka, nimeweza nafuga kuku.
Okay, nice.
So wale ambao wamefanya counseling wanafanya ripoti yao, wanasema he, niliongea naye waziri yule hafika nyumbani.
Okay.
Unaona, maanake sasa tuko na pathway. Kama afika nyumbani atakaa wapi? Rescue center yetu tuko nayo sasa hivi, ambao tunamrescue, Kaa anafanyiwa, anapata ushauri nasaha.
Okay.
Anaweza kama wengine labda ni amefikia hata kutaka kujitoa uhai ama kujitia kitanzi, tunampeleka admission, maanake hiyo ni emergency psychiatric case. Ndio.
Na hiyo ni in Kilifi, Kilifi town ama pia yani anywhere in Kilifi County?
Hii yani hii directory ni Kilifi nzima, Watamu ward unapata daktari wake, counselor wake. Yes, kwa hivyo huyu yeye ambaye atakusikiza kesi yako ndo atakuguide, atakupatia referral pathway.
Atakusaidia, yeah, by the way.
Wewe ni wa kwenda hospitali.
Ah, idea poa.
Nyumbani ni wapi? Dabaso. Kwa hivyo wewe itabidi uende wapi? Watamu ama uende Malindi, maanake ndio kuna madaktari bingwa. Kwa mfano kama kesi yako inahitaji ifanyiwe kazi kwa kina zaidi. Naam.
Okay. Sasa sitaki tukusumbue ile sana, lakini kitu cha kwanza naweza sema na tunapenda penye unafanya kazi na vijana, na ya pili tutasema tunashukuru sababu ya kupatiwa mtu kama wewe kuko kwa position, sababu unajua sio kila leader anaweza kaa, tuseme sasa hivi umekaa na mimi hapa tunaongea, ni ngumu sana 'cause kuna wengine wanaona, ah, ananipotezea time yangu nini na vitu kama hizo.
Naam.
But let's say sasa ni kijana wa Kilifi ako hapo, wako na idea, maybe wako na group ama maybe bado haijafunguliwa, unaweza wa advise wa move as a group ama pia individually, ama what procedures zenye wanaweza fata maybe wafike kwako ndo wapate msaada fulani ama wapate njia fulani ama wapate mawaidha fulani ya kujisongeza.
Okay. Swali zuri sana by the way, Louie. Kwa sababu kuna vijana ambao wanaongea, ambao hawaongei.
Kweli.
Lakini ukifanya kazi kwa makundi ama kwa kikundi, tena usifanye kikubwa sana, hapo around 15, 12 to 15. Mkiwa hivyo solid, kuna mmoja ambaye atakuwa anaweza kuexpress, anakuwa vision bearer, anakuwa chairman.
Yeah, true.
Maanake anajua yeye huyo lazima awe pitch elevator. Anajua kuleta ma connections, huyu ataleta, atamtafuta Waziri Kembo kwa hapa, atamtafuta DG, atamtafuta Waziri Jena kwa wapi, unaona? Yeye ndio mtu ambaye anafaa kuwa. Alafu kuna mwingine ambaye ni secretary, huwa haongei, kuandika ile mnayoyasema. Alafu kuna wale wengine 13 ambao wanatafuta miradi. Nimesikia kuna NAFDP project wanapatiana vijana 10 na tuko 15. Lakini tujui mahitaji ya hiyo mradi ni nini. Kuna sasa yaani mkigawanya kazi hivyo, alafu mje. Kwa hivyo for me, wale ambao wanakuja peke yao kutafuta mradi, lazima ukuwe very confident na ukuwe na capacity. Unaona? Lakini kwa wale ambao wanataka usaidizi, mimi ningeona kuenda kikundi ni bora zaidi. Alafu pia wasitegemee, ndio ni hii ni department ya gender na youth, lakini
Kikundi ni bora. Lazima wakuwe wamejisukuma.
ni vizuri watumie hata department ya education. Yaani watumie mbinu yoyote ya lands. Youth, kumbuka Yesu alisema hatusema youth ni wa Dama peke yake.
Hatuko limited. Yeah.
Hatuko limited.
True.
Ukiona unaweza kufanya kazi na county attorney na wewe ni kijana, sawa. Fanya kazi na department ya public service na Waziri Clara.
Fanya kazi.
Enda ongea na Clara. Mimi nataka unisaidie hivi hivi. Lakini Dama yuko ndio, lakini nakutuma kwa Dama. Sababu kumbuka kuna personality. Kuna watu ambao wameomba kivingine. Mimi na wewe tunaweza kuongea, lakini yule labda anaona, ah, huyu waziri sasa nitaanzaje?
Anaogopa. Nitaanzaje?
Kwa hivyo ni ile energy. Ukiwa na nguvu zenu hazijaingia, ama hakuna chemistry, ama hakuna magnetism, ama aura yenu haiendani, tafuta Waziri Jane, tafuta Waziri Yaye, tafuta Waziri Raymond, ama yule kiongozi yote, ama hata MCA wako by the way, ama MP. Ambaye by the way MP wangu jamani, Mheshimiwa Owen, mimi pale Kilifi North nateseka, kwa nini? Kuna kazi pale kwa Waziri wa Lands nataka, lakini yaani maanake wewe according to huyo kijana sauti yake pale ni Owen.
Haipatikani.
Unaona? Owen akishika simu labda hana namba ya waziri mwingine, atanipigia, ah, waziri kuna nini?
Kabisa kweli.
Ah, basi acha ni connect. So hiyo connectivity ndio ningependa iendelee Kilifi. Wasifanye kazi ama wasipate shida peke yao na viongozi wapo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. So mtu asione kama, ah, yule hata ashiki simu za watu, sitaenda kwake, ama nimeshana na craft your message different. Tafuta yule ambaye atakuwa your pitch elevator. Wala wakati mambo akishaiva atakuingiza katikati, lakini usiteseke kwa sababu wala sio lazima mimi niwe nafanya kazi zote za vijana. Ndio.
Okay. Sasa hii okay, tuache hizo kando, tuingie kidogo kwako. Kila mtu akiangalia ama kila youth akiangalia, yeye anajua Waziri Dama, anajua ofisi ya gender, anajua nini. But najua Waziri Dama kuna challenges zenye anapitia tuseme kwa hiyo ofisi. Because na believe kila mtu ako na challenges.
Zipo.
But zile tuseme zile challenges zenye unapitia sana ni gani kwa ofisi?
Challenges ni nyingi sana. Ofisi kwanza ni kubwa. Staffing.
Iko kidogo, lakini hiyo ni mambo ambayo Gavana Mung'aro anayafanyia kazi.
Mhm.
Kuna wale ambao I think ako about kufanya shortlisting, wale vijana wanaandika kazi.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni kama ni short term problem.
Okay.
Mimi changamoto yangu kubwa sana ni huu kuleta umoja wa vijana wa Kilifi pamoja.
Okay.
Unaona? Kwa mfano nilifanya show moja pale Malindi na mimi nilikuwa nataka iwalete watu wote Kilifi County.
Yeah.
We, Malindi, hii show ni yetu. Sasa kuwa nabania watu wa Magarini. Ulikuwa nikasema, "Ah, acheni hiyo.
By the way, ilikuwa ilibani watu wengi sana. Kabisa.
Hii ni event ya Kilifi County, si ya Malindi."
Kilifi County, yeah.
Unaona? Ndio Malindi ni host, lakini ambapo sasa mimi nikienda Kaloleni ama nikienda Rabai ni kwa sababu wa vijana hawajaletwa pamoja.
Ni kweli, yeah.
Sasa hivi naomba ufanye kazi na watu wa Kilifi South, uende kwa Magarini, Ganze, tuwakusanye sasa hapa Malindi.
Kabisa, kabisa.
Unajua hao ndo wata own hiyo event vizuri kama Kilifi County kuliko ku personalize events.
Kabisa. True.
Kwa hivyo one is unity of the youth. Kilifi youth need to be united.
Okay.
Mtajiunite kivipi? Tafuteni viongozi ama tafuteni vijana ambao mko na lengo moja. One mind, any like-minded people ama vision ambayo inafanana.
Okay.
Kama nyinyi ni innovation, nendeni mtafuta Isaac Mabonje. Isaac, tumesikia wewe ndio mtu wa innovation. Tupeleke kwa Waziri Kaingu na Dama.
Safi.
Shikeni na Isaac, unaona?
Safi.
Tunataka kufanya kazi na Blue Economy, tafuta Papaman. Toya, vipi tunafanya vipi kazi? Na hao ndio nimewamap kama my wale body focal persons mambo ya blue economy.
Okay. Okay.
Nataka mambo ya green economy, mtafute Elphick Tosi. Unapatikanaje? Nataka tupande miti kule prisons tufukuze, unaona, something like that. But usitembee peke yako.
Peke yako ni balaa.
Unataka kufanya mambo ya clean cooking, nenda kwa Waziri Jane, unafanya ama uende kwa Baya. Unaona, ni mambo ambayo if you do not have the messaging correct, utabaki tu uko tu hohehahe.
Okay. Kabisa.
Katika department nimeweza kufanya kazi na Boda Boda Association na football groups. Kumbuka tayari is existing. So wakati kama wanafanya mambo ya bodaboda Malindi, lakini ile John Randu, mambo tunafanya tournament Waziri because they already. Lakini hapa Kilifi unapata nikifanya hapa B10 kuna Yusufu, kuna kule Old Ferry kuna group yao, wanasema hii ni ya huku. You can never work alone.
True.
Ni lazima tuunganishe, tufanye kama cell mentorship. And yeah.
Kabisa.
Na pia for every mentor ujiulize umementor wangapi, na kila mentee wewe na kutuma Louie, hii kazi unaifanya hapa sio ya Malindi ama sio ya Waziri Dama peke yake.
Ni kweli, yeah. Ah, si ya Malindi. Yeah. Okay.
Nataka vile umefanya hivi, kijana mwingine next time huyu anaenda kwa department nyingine ama anaenda kwa kiongozi mwingine afanye vile tumefanya.
True.
Mkiwa 10 kama hivyo, tutakuwa tumechange mindset ya Kilifi, vijana wa Kilifi walio ndani ya shule, nje ya shule, walio kazini, hawako kazini, walemavu na ambao ni wamekuwa marginalized.
Kwisha. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
It's time to pull the youth together.
True. Together, yeah. We move together, yeah.
Yeah, hilo tu ndio. Yaani kama hii show imekubamba, tafuta, mimi pia nataka kama hiyo. Fanya mimi nitakuja.
Fanya zikuwe nyingi at least.
Zikuwe nyingi. Na tufanye podcast show mwisho December.
Pamoja.
Alafu tunaziweka kwa reels. Hii ni ile ya Marime Space, hii ni ya Maono Space, hii ni ya mazingira, hii ni ya Mtomondoni.
Nice.
Yaani tuzifanye nyingi. Ndio yule kijana ambaye alikuwa ako form 3 ama form 4 saizi, anataka kufanya computer science, anajua kwenye hiyo computer yake itampeleka. Because mtu anasema anafanya, wana choose subjects by the way, form 3 wata choose wakifunga shule ama wakirudi kutoka the third term.
Form 3 unachukua yeah.
Ambaye anajiuliza sasa hivi, hii nifanye French, itanipeleka wapi? If you are good at or I mean expressing yourself in this world today, you must have an extra language.
True.
Mimi nikipata nafasi sasa nataka kujifunza Kichinku. Ni sasa hivi naongea Kifaransa fluent.
Kabisa. Like Chwanchum.
Nataka kujifunza Kifaransa no, Kichina, Kichinese sorry. Kwa sababu hao ndio wengi.
By the way,
Hao ndio at least great.
hata hizi kazi nyingi wamezipata, yeah.
Maanake kama ni America atajua Kizungu. Kifaransa nakijua, lakini French kidogo, Italian kidogo kidogo, lakini sasa if a youth can say I want to learn Chinese language, hii miradi yote akija hapa, wewe ndio number one translator.
Atakuwa na advantage. Kabisa. Okay.
Unataka kujua kuchange proposal, angusha pesa kwanza ndio niandike, ndio niangalie document. You have an upper bargaining power versus other youths.
Okay. Okay.
Unaona?
Okay.
So to that youth right now watching me who is about to choose his subjects, kama ni computer itakusaidia hivi.
Kabisa.
And I'm sure kufanya computer kapo shule hukufanya
Mimi nimefanya, lakini ile kiasi nimefanya ile ya shule.
computer ile high school. Sasa because ulijituma. Sasa yule ambaye anatoka form 4 hii mwaka na hata hajashika keyboard, wewe utapata changamoto kubwa.
Makosa.
Kubwa sana sababu sahii the world is digital.
It's digital, yes.
Hata mawaiter nimeona kwa mahoteli wanatumia.
Kila mtu Sasa siku hizi ni AI, unafanya kuweka tu kidole na So it's time for us tujitoe kwenye, tusifikirie na hiyo cloud thinking kuwa oh, sitaweza.
So kila kitu.
No, it starts from the mind. Sema mimi nitaweza, ninaweza, hata sio ninaweza.
Naweza. Yeah, true. True.
You have to own it. Confidence. You can be coming from a very poor background, but if you have the confidence, if you are loyal, if you have a good work ethics with your friends, you can work anywhere in the world.
Kabisa.
Louis, tumalize story bana, nimeban.
Umeban sana. Okay, hatutaendelea na maswali mengi sababu tulikuwa the next maybe tutaongea baadaye.
Tumechoka.
Lakini okay guys, asante sana, mimi nashukuru, nashukuru kabisa.
But it's a good thing, unafanya poa. Yeah, keep it up. Nilikuwa nataka tumappreciate Swaleh na timu yake.
Okay.
Hawa ndio walichaguliwa wakuwe managers wa hii Mazingira Park. Swaleh,
Okay. Swaleh,
njoo hapo uongee hapo, unaona nini?
Mazingira. Nice.
Nataka aongee kidogo, ajiintroduce.
Sijui ni hata kae hapa.
Utampatia mic. Nataka uminterview yeye.
Okay.
Asante sana.
Sawa, asante.
Mambo Swaleh.
Swaleh.